بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia موضوع au tutaanza insha Allah taala kuanzia kikao cha leo موضوع ya la taghdab. قال الشيخ حفظه الله تعالى: لقد جاء الإسلام بتوجيهاته السمحة وإرشاداته القويمة هاديا إلى كل فضيلة. Uislamu umekuja na miongozo yake ambayo yatuelekeza katika mambo sahali mepesi, miongozo iliyonyooka, ukiwa watuongoza sisi katika kila jambo ambalo ndani yake kuna fadhila na kuna utukufu. Ukitizama anayeshikamana na Uislamu kisawasawa, utaona athari ya ule Uislamu katika mazungumzo yake, katika kutembea kwake, katika kula kwake, katika kunywa kwake, katika kila jambo lake utakuta kuwa Uislamu haukuacha upande wowote isipokuwa umemwelekeza Muislamu katika tabia iliyo bora kabisa. Da'iyan ila kulli khairin, Uislamu kadhalika umekuja kutulingania katika kila khairi, kila jambo ambalo wewe wajua ni khairi, basi Uislamu umetuelekeza. Na ukiona jambo ambalo Uislamu umekataza na katika macho yako waliona ni khairi, basi si khairi, ni kwa sababu nafsi yako ina matatizo ikaona shari ni khairi. Na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala amekisifu na kusema inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hakuna jambo lolote ambalo limeamrishwa katika kitabu cha Allah isipokuwa ni kheri. Huwezi kukosoa ukasema kuwa hili ya laiti lisingesomeshwa au lisingeamrishwa, na hili ya laiti lisingekatazwa, bali kila amri katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utaona kuwa amri kama ile ni kheri, na kila katazo lilokatazwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala utaona jambo lile halina kheri. Musaddidan an-nas fi al-aqwali wal a'mal, Uislamu umekuja kunyorosha matamshi ya watu, kuielekeza katika usawa matendo ya watu. Mub'idan an-nafsa an ru'unatiha, war-ru'una hiya al-humq, kuiweka nafsi mbali kabisa kutokamana na ar-ru'una, yani as-safa wal-humq.
Uislamu wamuelekeza Muislamu nafsi yake iepuke na kila jambo ambalo ndani yake kuna safa, waliyadhu billah. وهذا من كمال هذا الدين وجمال هداياته. Na haya yote ni katika ukamilifu wa hii dini, dini ya Uislamu, na uzuri wa miongozo ya dini ya Uislamu. Haithu arshada ila kamali al-akhlaqi wa majami' al-khairi wa usul al-birri fi ahwali an-nasi kulliha wa shu'unihim jami'iha wa fi kulli ma ya'tuna wa yadharun. Haya tulioeleza ni katika ukamilifu wa Uislamu, kwa sababu Uislamu umetuongoza katika kila akhlaq za ukamilifu na kila khairi, maana akhlaq zilizokusanya kila khairi. Na kadhalika Uislamu umetuongoza katika misingi ya wema katika hali za watu zote, katika mambo yao yote, katika kila wanachokifanya na kila wanachokiwacha. Kiufupi, dini ya Uislamu haikuacha upande wowote katika maisha ya Muislamu isipokuwa umemwekea mwelekeo na miongozo, mpaka akiwa katika hali ya kuwa aingia kwenda kukidhi haja yake chooni, pia Uislamu umemfundisha, kuna adabu amefundishwa. Na katika hii kitabu kuna sehemu tutazungumzia adabu za kukidhi haja. Uislamu haukuacha kitu, alhamdulillah. Ukisoma aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, wallahi bimaana al-kalima Uislamu umekamilika. Sema mahala popote utakuta kwa Uislamu upo, umekupa mwongozo kokote, katika jambo lolote, wakati wowote, Uislamu umekuwekea mwongozo. Hakuna sehemu Uislamu umewacha haukukuelekeza ewe Muislamu. Sasa ni wewe mwenyewe, labda wewe Muislamu una upungufu, lakini si Uislamu. Una upungufu katika kujua, una upungufu katika kufuata, lakini dini ya Uislamu ni dini kamili ambayo haikuacha upande wowote isipokuwa imemwelekeza Muislamu. وهذه وقفة مع خلق عظيم دعا إليه دين الإسلام. Na hiki ni kisito sasa hivi tuzungumzia tabia adhimu tukufu ambayo Uislamu umetulingania katika tabia kama hiyo. Yuaddu min majami' alkhairi wa usul alakhlaqi wa usus alfadilati. Hii tabia huhesabika ndiyo inaokusanya kila khairi na ndiyo msingi wa tabia njema, msingi wa kila tabia nzuri. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني. أبو هريرة رضي الله عنه سمع kuna bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niusie ya Rasulullah. Na hapa naomba tusikilize makini sana, maana wasia kutoka kwa nani? Kwa mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi u'tiya jawami' al-kalim. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jawami' al-kalim, bimaana azungumza maneno mafupi lakini ndani yake amebeba maana kubwa sana. Ausini, lau kama ni mimi na wewe, mtu amekujia ghafla akwambia niusie, hujui uanze wapi umalizie wapi, nimuusie nini niwache nini? Qala la taghdab. Bas. Qala la taghdab, dhahiri yake usikasirike. La, kila mtu yakasirika, hakuna mtu ambaye atakasirishwa kisha asikasirike, lakini maana yake ni kuwa usitekeleze hasira yako, sababu wakati mtu anapokuwa na hasira, ile nafsi yake amwambia mpige, Fanye hivi, muue, dunge kisu, mpige risasi, fanye. Sasa wewe usifuate nafsi yako, la taghdab. Wakati ule wa ghadhabu uwe utaweza kufanya nini? Kujizuia nafsi yako. Faraddada miraran, yule bwana akarudia tena, ausini ya Rasulullah, mara kadhaa, ausini ya Rasulullah. Qala la taghdab, bakia pale pale, usikasirike. Bimaana zuia namna nafsi yako inavyokuelekeza wakati wa hasira. Rawahu al-Bukhari. وعن حميد بن عبد الرحمن عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال رجل يا رسول الله أوصني. Na hili limefanana ile tukio sasa hivi tulieleza. Huyu bwana ambaye Rasulullah niusie. Qala la taghdab. Qala qala ar-rajul, yule bwana katika masahaba alipoambiwa maneno yale na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fafakkartu hina qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma qala, nikakaa kufikiria na kuzingatia maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyonihusia kuniambia la taghdab. Fa idha al-ghadabu yajma'u ash-sharra kullahu, mara nikagundua kuwa kumbe ghadhabu ndiyo imekusanya shari yote. Na wewe angalia jambo lolote linalotokea la shari, asili yake nini? Utakuta kule ndani kuna nini? Jambo linaitwa ghadhabu. Hata vita vinavyotokea baina nchi moja na nyingine, sababu nini? Ghadhabu, hasira. Amfanye jambo fulani, atanitambua. Basi watu wapigana, wauana, damu za mwagwa, heshima za vunjwa, sababu nini? Alghadab. Masahaba asema nikichunguza nikakuta kuwa kila hasara inayotokea asili yake ni hili jambo la nini? No, imekusanya shari yote. Ghadhabu imekusanya shari yote. Kwa atakikana Muislamu ajizuie sana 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 na jambo la ghadhabu, jizuie sana. Ikiwa kuna sababu katika sababu zitakazokupelekea wewe kuingia katika ghadhabu, jaribu kuanzia mwanzo kufanya nini? Kujiepusha na kila sababu inakupelekea huko. Na hili jambo linapokupata pia kuna miongozo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa, hakutuacha hivi hivi. Tutaisoma hapa insha Allah. Atuelekeza vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati tuna hasira tufanyeje? Pia ametupa mwongozo. Hata mimi ndio ushindwa, mtu huzua nini katika hii dini? Wewe una time gani wewe ya kuzua katika dini? Upoteze masaa mawili matatu wapiga matwari dingi paka dingi paka piga matwari, wewe wapoteza muda tu bure bure. Kipi unachokitaka katika dini yako hakuna katika Uislamu? Kipi unachokitaka? Hata wewe uongeze jambo katika dini, kisha ukishaongeza uwe mkali kweli kweli. Mtu akikupinga kwa lile uliloliongeza katika dini ambao halikuwepo, umwite kila aina ya majina, ufanye hasira. La taghdab ya akhi, la taghdab, punguza munkar, wasema wenyewe. Kuna lugha mtaani ita hasira, sio yule jamaa na munkar kweli. Munkar jambo ovu, lakini wanasema ana ghadhabu. Kiswahili cha ajabu hiki. Alhasil, Mtume sallallahu alaihi wasallam si tu kutuambia la taghdab, na kadhalika katika hizo ghadhabu akatufundisha je tuwe vipi. Na kama nilivyoeleza haya tutakuja kuyasoma insha Allah huko mbele. Sheikh hapa asema ta'ammar ra'aka Allah ma yajnihi al-ghadabu 'ala al-insani min tasarrufatin hawja wa a'malin shani'a wa aqwalin badhi'a. Hebu taamali, Allah akuchunge na akuhifadhi. Ghadhabu au yale matunda anayopata mja kutoka katika ghadhabu, akawa atatasarraf na kufanya mambo ambayo ni ya kombo kombo, ya makosa na vitendo viovu.
Na maneno machafu. Yandamu almar'u ala fi'liha ghayata an-nadami 'inda dhahabi ghadabihi. Ukamwona mtu ajuta na hakuna yoyote aliyetekeleza hasira yake isipokuwa amejuta. Chunguza na wewe, jichunguze nafsi yako siku ile ulipokuwa na hasira, nafsi yako ikakwambia fanya jambo kadhaa, ukafanya, isipokuwa utajutia kwa nini ulifanya lile. Lau kama nisingefanya vile, lau kama nisingefanya jambo fulani. Hasira zamfanya mtu atamke maneno machafu. Waweza kumwona mtu mheshimiana naye siku zote, lakini akapandwa na hasira hapo, Allahu akbar, aweza kufanya mambo ya. Alafu mtu akiwa na hasira huwa na tena hawezi kujidhibiti, si kutamka tu, aweza kufanya na vitendo pia vibaya, vitendo vibaya sana, mpaka kufikia mtu kumuua mwenzake. Hasira bwana, akafikia mpaka kumuua mwenzake. Na alafu ile hali yake ikirudi kawaida, mimi nimefanya nini bwana? Shakosea bwana pale, kosea kabisa. Yani kitu cha hasira yatakikana mtu ajichunge nacho sana, sije akajuta. Li'annahu hala ghadabi yatasarrafu tasarrufan yushbihu tasarrufa man bihi junun. Mtu akiwa na hasira aweza kufanya mambo yafanana na vitendo vya yule aliyekuwa hana akili, mwenda wazimu. Bali naweza kusema kuwa mtu akiwa na hasira wakati ule huwa ni kama wazimu fulani hivyo mpanda. Anaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Basi bwana, taratibu bwana. Kuna wengine wastahili kufungwa kamba haswa, akipandwa na hasira huyo, hasira zake mbaya sana. Sasa ni afungwe yeye mpaka kirudi kawaida. Mbona jamaa mnifunga kamba? Hajielewi, sababu alikuwa kama ana wazimu fulani hivi. Na Sheikh hapa sema thumma ba'da intihai ghadabi yandam, kisha baada ya hasira zake kuisha ajuta. Kwa nini amfanyia? Nyinyi hamjaona bwana. Kwani familia ngapi zimevunjika kwa mfano kwa sababu ya ghadhabu? Mtu ameghadhibika, anaingia ndani ya nyumba yake, hasira tu, akafanya nini? Akamwacha mke wake, akamwachilia mbali mke wake. Kuna kisa akieleza mmoja katika makadhi wa hapa Kenya, kuna akdi tulihudhuria, sema siku hizi zile sababu za watu kuachana zimekuwa za ajabu ajabu. Siku moja ameingia mume na mke watukanana sana, wewe wewe kwa kadhi, hebu kaeni kaeni, wewe kaa huko, kaa, kuna nini? Sikiza huyu, sikiza story. Mmemwambia apike mchuzi wa samaki, akawacha sufuria wazi, samaki akaibiwa na paka, na yule naingia enda uacha mlango wazi. Sasa sema yule kadhi, mimi nikaanza kucheka. Nilipocheka wale jamaa wakaangaliana, wakakumbuka, samaki jamaa, paka na samaki watufanya tuje paka kwa kadhi. Mchuzi wa samaki bwana unleta watu kwa kadhi. Nini hiyo? Ni zile hasira walizokuwa nazo, walikuwa hawawezi kufikiria kwa sasa jambo hili si basi nitachukua samaki tuachane kwa ajili ya samaki. Asema nikamwambia jamani, samaki ani wanapaka, ndio iweje? Wacha watu waanze kucheka, yule mume acheka, yule bibi acheka, kisha sema bana pole bwana, wacha tuende zetu nyumbani. Hao wakatukuana karudi kwao. Nini mchuzi wa samaki? Wallahi alazim ya ikhwani, ili jambo la hasira laweza kumfanya mtu akatasarraf tasarruf tufuli kama mtoto mdogo. Sasa hii ni waqi imetokea kweli, eti watu watakuachana sababu nini? Samaki. Wacha mlango wazi, sijui paka kaingia kala samaki, ndio iweje? Sawa basi unkasirika na basi ndio mpaka ifikie kuachana. Akili ziko wapi jamaa? Walihadha Qila fi wasfi al-ghadab, katika kuieleza ghadhabu nini, baadhi yao wakasema awwaluhu jununun wa nihayatuhu nadam, mwanzo wake ni mwenda wazimu. Hasira mwanzo wake ni mwenda wazimu, kisha mwisho wake majuto, mwisho wake majuto. وقول الصحابي ففكرت حين قال النبي صلى الله عليه وسلم ما قال فإذا الغضب يجمع الشر كله يفيد أن الغضب جماع الشر. Huyu sahaba aliposema nikaenda nikatafakari maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaja nikangamua kuwa hii ghadhabu imekusanya shari yote. Qala Ja'far ibn Muhammad al-ghadabu miftahu kulli sharrin. Ja'far ibn Muhammad asema ghadhabu ni funguo ya kila shari, hasira hii. وقيل لابن المبارك اجمع لنا حسن الخلق في كلمة. ابن المبارك رحمه الله aliambiwa hebu tukusanyie hii tabia njema lakini katika neno moja tu. Tabia yote njema tukusanyie katika neno moja. Qala tarkul ghadab, kuacha hasira. Tarkul ghadab ndio imekusanya kila tabia njema. والغضب هو غليان دم القلب وازدياد خفقانه طلبا لدفع أمر مؤذن يتوقع الإنسان حصوله. Na ghadhabu ni kuchemka kwa damu katika moyo, na ule moyo kuzidi kupiga kwa haraka. Kwaona mtu akiwa na hasira ule moyo wapiga, jasho la mtoka, damu yachemka, macho yaweza kugeuka. Kuna wengine macho yao wamekundu, ukimwangalia ile sura imefura, ana hasira sana, damu yachemka ile. Nini? Ataka kuzuia jambo ambalo ndiye yenye kuudhi analotarajia kuwa laweza kumfikia. Qala lidaf'i amrin mu'dhin yatawaqqa'u al-insanu husulahu au talab al-intiqam mimman hasala minhu al-adha, imma kwa kuzuia jambo lenye kuudhi ambalo mtu atarajia litamfikia, au kutaka kulipiza, kumlipiza yule ambaye amekufanyia lile jambo la kuudhi. ويفضي في الغالب بالإنسان إلى أقوال سيئة وإلى أفعال شنيعة, na mara nyingi yampelekea mtu katika matamshi mabaya na katika vitendo viovu, hasatan inda ishtidadi, haswa haswa ikiwa ile hasira imezidi. Kila hasira ikizidi, hasira ndio iwazidi kufanya vitu viovu, ndio iwazidi kutamka maneno mabaya. Fala yamliku kathirun minan nasi zimama nafsihi hinaidhin fayantaliqu al-lisanu bis-sabbi wal-fuhshi wal-badha. Nasema katika hali kama hii wengi katika watu washindwa kuzuia nafsi zao, kwa ule ulimi ukafunguka na matusi, maneno machafu, maneno mabaya. Watantaliqu aljawarihu bilbatshi wadharbi waludwan, na viungo navyo vikafunguka pia. Nyosha mkono, apiga, fanyia uadui wenzake na kupita mipaka. Waweza kumwona mzazi namna anavyompenda mtoto wake, lakini ule mtoto akamtia hasira tu, mara ukaona mtu apigwa kama nyoka, paka wewe wapita nje, basi bwana babake fulani tosha. Kiangalia mtoto umemuumiza vibaya sana. Sasa ile hasira ikishatulia ile, ilikuwa hakuna haja. Na ndio maana katika mafunzo, kwa mfano mwalimu akitaka kumwadabisha mtoto akiwa na hasira, aambiwa ajizuie, asimtie adabu mtoto akiwa na hasira, kwa sababu kumtia adabu sasa itakuwa ni kutuliza hasira zake, si kwa sababu ya kumfanya awe na adabu yule mtoto, na aweza kusababisha hasara. Kwa cha kufanya nini? Ajizuie, ajizuie ili hasira ikishatulizana, mtie adabu.
Sasa hivi utakuwa umtia adabu kulingana nini na kuwa mtaka awe na adabu. Lakini ukiwa na hasira na wewe wamchapa mtoto na wewe mwalimu, utamchapa vibaya sana sana. Na mwalimu akishikwa na hasira, alikuwa anakumbuka madrasa, akushika kanzu yainua juu hivi, kisha ile kanzu yazuiliwa hapo, yafungwa fundo hapa, ile mikono haitoki, ile iko juu hivi, sijui elewa, na kichwa pia kiko ndani. Sasa wewe huone wafanywa nini, sijui wafahamu eh? Kisha anza kutembeleza kikoto, Naiona hivi kwenye sura yangu vile alivyokuwa akifanya watu, mwalimu anapiga huyo mpaka achoke, mpaka hana nguvu tena yeye ya kuweza kuchapa, ndio akuache. Ukitoka pale maungo yote yamejaa alama. Sasa ndio waza, unajua bana, usije kaambia babako na kuchapa. Sasa ushamchapa namna hiyo, yuwajuta baada ya kufanya kile kitendo. Sasa hata mwalimu pia wakati ule wewe una hasira, usimwadabishe yule mtoto, sababu utaleta hasara. Chunga sana, waweza kufanya kitu ambacho ni kinyume na usawa. Mimi nasema huu mfano wa walimu kwa sababu tuko wengi hapa, tuko wengi sana, alhamdulillah. Kwa tuchungeni sana jambo la hasira, chunga sana, chukulia mambo kwa ubaridi kabisa, ndio mambo yako yatanyoka. Qala laqad jaa al-islamu muhadhdhiran min khuturati al-ghadab, Uislamu umekuja kutahadharisha sana hatari ya ghadhabu. Da'iyan al-muslima an yamlika nafsahu 'inda ghadabihi, yamlingania muislamu awe ataimiliki nafsi yake na kuizuia nafsi yake wakati wa ghadhabu. Walihadha تعد هذه الوصية لا تغضب من جماع الوصايا وأنفعها في باب الأخلاق. Na kwa sababu hiyo huu wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema la taghdab, na ndio maana pia Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah katika al-Arba'un an-Nawawiyya ameitaja hadithi al-Arba'un an-Nawawiyya. Al-Hafidh an-Nawawi amejifunga katika kukusanya hadith ambazo ni katika jawami' al-kalim. Na al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala ana kitabu pia Jawami' al-Kalim, akakusanya hadithi 100 ambazo ni katika Jawami' al-Kalim. Na hii kwa mwanafunzi ambaye waweza akihifadhi kizuri sana hadithi 100 ambazo ni katika Jawami' al-Kalim, muhimu sana, sababu maneno machache lakini maana yake ni kubwa. Sasa hii la taghdab huwa sia umekusanya yani mlango wote wa khuluq wa tabia njema umekusanywa katika maneno haya la taghdab. Hili jambo ukiweza kujipamba nalo basi umefaulu. Ukiweza kujidhibiti hasira yako bila shaka wewe utakuwa umefaulu. Qala ahlul ilmi, insha Allah maneno ya wanawavyuoni, kisha mbele yake kuna maneno al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.